Karibu, karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu. Karibu na kwetu na kwenye makao, kiti cha enzi cha Mungu, mahali pa mto. Karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu. Karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu. Kamilisha Yesu kuamini kwangu, ikifika mwisho wangu, nikuone karibu. Karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu. Karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu. Karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu. Nataka imani hii, imani imara, ambayo haitetemi kitu chote wakati wa shida, wakati wa shida.
Tafakari moyoni, alikufa msalabani, niokolewe. Pendo lake Yesu la thamani, litafakari moyoni, alikufa msalabani, niokolewe. Na tuimbe kwa furaha, pendo lake tukomboa. Na tuimbe kwa furaha, pendo lake limeshinda. Na tuimbe kwa furaha, pendo lake tukomboa. Na tuimbe kwa furaha, pendo lake limeshinda. Twende sasa shambani mwake, tufanye kazi ya Bwana, ulimwengu wote wasikie, waokolewe. Twende sasa shambani mwake, tufanye kazi ya Bwana, ulimwengu wote wasikie, waokolewe. Na tuimbe kwa furaha, pendo lake tukomboa. Na tuimbe kwa furaha, pendo lake limeshinda. Na tuimbe kwa furaha, pendo lake tukomboa. Na tuimbe kwa furaha, pendo lake limeshinda. Na tuimbe kwa furaha, pendo lake tukomboa. Na tuimbe kwa furaha, pendo lake limeshinda.
Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Sabato njema watu wa Mungu. Nipende kuwakaribisha katika ibada hii ya jioni ya leo tunapokwenda kufungua Sabato yetu takatifu. Niwakaribishe sana, poleni sana kwa mahangaiko ya muda wa siku 6, na niwasihi tu tuweze kupumzika kwa amani na furaha miguuni pa Yesu. Tunapokwenda kufungua kipindi chetu, karibuni sana tusimame na wimbo nambari 81. Wimbo nambari 81. Siku sita zimepita. Tatu. Siku sita zimepita, Sabato tena karudi. Shangilia roho yangu, itukuzwe kwa busara. Msifuni awapaye pumziko tamu Chovu kwake roho yatulizwa kupita siku nyingine. Moyo wetu ufurahi na kutoa mashukuru, ujalizwe raha ile yasiyopitika kamwe. Raha hiyo ya rohoni ni amana ya pumziko ambalo limewekwa juu kikomo cha masumbuko. Tuombe. Haleluya. Mungu wetu uishiye mahali pa siri juu mbinguni, tunakushukuru kwa wasaa huu mzuri Bwana, ambao umeweza kutujalia afya njema na uzima tuweze kujumuika katika ibada yako jioni hii ya leo. Tunajikabidhi mikononi mwako tukikusihi Bwana, vazi la haki la Yesu Kristo likapate kutufunika Bwana, na mtumishi wako atakaponena nasi Bwana, basi makusudi yako yakapate kutimizwa. Tumeomba hayo katika jina lake Yesu Kristo, amina. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe katika ibada yetu kwa mara nyingine tena. Mimi mwenyekiti ninaitwa Steven Nyangoe, na atakayetuhudumia jioni hii ya leo anaitwa Mama Manongi. Karibu sana mama, uweze kunena nasi. Basi kwa wasaa huu, kabla mama hajasimama, kuna kwaya nzuri ya Women of Faith ambao wako pamoja nasi. Karibuni, mtatupatia wimbo kabla mama hajasimama.
Huko mbinguni kwa Baba kuna makao ya raha, watakatifu pamoja na malaika humtukuza kuza Mungu. Natamani, natamani niwe pale, niwe pale, natamani nikamwone Mungu mwenye enzi. Natamani nimwone Mkombozi wangu, nimpongeze kwa kunikomboa.
Habari za jioni watu wa Mungu. Poleni na mahangaiko ya juma zima. Tunashukuru Bwana ametuwezesha tena kufika hapa jioni ya leo tukimkaribisha mgeni Sabato. Ninashukuru pia Mungu kuniwezesha kusimama mbele yenu siku ya leo na ujumbe mfupi ambao ametupatia jioni hii ya leo. Ujumbe mfupi huu unasema nafasi ya utii kwa kila mmoja. Nafasi ya utii kwa kila mmoja. Hebu msomaji wangu tusomee kitabu cha Waefeso sura ya 6 fungu la kwanza mpaka la 4.
Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Amina. Tunaanza utii katika familia. Watoto, tunaambia watoto wawatii wazazi wao. Na utii huu ni utii ambao una ahadi, ahadi ya kuongezewa maisha katika dunia hii. Lakini hiyo haitoshi. Kumbe sio watoto tu ambao wanatakiwa watii wazazi, lakini nasema hata akina baba tusiwachokoze watoto wetu. Haishi kwa kina baba tu, hata akina mama tusiwachokoze watoto wetu. Kuna namna nyingi ambazo tunaweza kuwa tunachokoza watoto katika nyumba kama wazazi kwa kutowatendea kile kilicho haki, na hicho swala hilo Mungu hawezi kulifurahia. Lakini pia katika familia zetu hatuishi peke yetu, tunaishi pia na watu wa aina mbalimbali, wafanyakazi. Hebu tuone kwamba Mungu anatuambia nini, nao tuwatendee nini. Waefeso 6 fungu la 5 mpaka la 9, soma hapo tuone.
Waefeso 6 mstari wa 5 mpaka wa 9. Enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo. Wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo, kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana wala si mwanadamu, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Nanyi akina bwana, watendeni wao yayo hayo, mkiacha kuwaogofya, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo.
Amina. Utii huu si kwa watoto tu, kwa wazazi, unakuja pia hata kwa wale ambao tunaishi nao kama wafanyakazi. Anasema, anazungumzia watumwa, lakini sisi katika nyumba zetu hatuna watumwa tena siku hizi. Tuna watu ambao tunaishi nao. Tunawatendeaje hao watu? Tunawaangaliaje? Na hao nao wanaagizwa kwamba wawatii mabwana zao kama vile kumtii Kristo, lakini na mabwana nao wawatendee iliyo haki. Sasa watu wa Mungu, tunapokuwa tunaishi na watu ambao hatuwatendei haki, Mungu hawezi kufurahi pamoja nasi. Hayo ni majaribu mbalimbali ambayo familia nyingi zinapitia na watoto wengi wanahangaika ambapo hawatendewi haki. Tunaambiwa tuweze kufanya iliyo haki, na utii huu unaotolewa uwe ni utii ambao unaungana pia na kumtii Mungu wa mbinguni, kwa sababu tunapokuwa tukitii, basi hatutasikia tu kutii wazazi au wanadamu wenzetu. Utii hii unatuongoza pia kwenda kumtii Mungu wa mbinguni. Sasa jioni hii pia, ili tuweze kufanya mambo yote haya, tuweze kuishi kwa pamoja, tuweze kuishi kwa utii, tufanye nini? Tunaambiwa tufanye nini? Hebu tuangalie kitabu cha Waefeso sura ya 6 fungu la 10 mpaka 13, fungu letu la mwisho jioni hii. Tunaambiwa tufanye nini ili tuendane na utii huo ambao tunatakiwa tuweze kuwa nao.
Fungu la 10 mpaka 13. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Amina.
Amina.
Tunatakiwa tuvae silaha. Silaha hizi anasema sio silaha za kivita vya kidunia. Tunaangalia katika silaha za kivita za kiroho. Kwa maana utii huu bila kuwa na silaha za kiroho hatuwezi kufanikiwa. Sasa tunakumbushwa kwamba tuweze kuvaa silaha hizi ili tuweze kushindana na vita vikubwa ambavyo viko mbele yetu. Shetani anavyopigana nasi kwa njia mbalimbali, basi tuweze kuvaa silaha hizi tuweze kushindana. Na utii huu ambao tutakokuwa nao utatupatia ushindi tu silaha hizi tukizizingatia. Silaha za kusoma neno la Mungu, silaha za maombi, silaha za kuwa watu ambao tunaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hivyo ndivyo jamii itakavyoona na ndivyo ambavyo tutakuwa tunaweza kusimama na kuwa na utii kwa wenzetu ambao tunakutana nao kila wakati katika familia zetu na hata katika jumuiya ambayo tunashiriki kwa pamoja. Kwa hiyo tunapofungua Sabato jioni hii, jiulize mwenyewe, je, mimi ni mtii kwa nani? Na ni mtii kwa namna gani? Watu ambao ninakutana nao, watu ambao ninapata nafasi ya kujumuika nao pamoja, ninaishi nao kwa vipi? Utii wangu nimeuelekeza wapi zaidi? Jioni ya leo tunapofungua Sabato ya leo, utii wetu wa kwanza tuuelekeze kwa Mungu wetu wa mbinguni. Ndivyo tutakavyoweza kujumuika pamoja hata na wanadamu na kuwaheshimu kwa nafasi zao na kuonyesha upendo wetu na utii wao kwao, kwa viongozi wao na watoto wetu, kuwafundisha katika njia njema ya kutii wanadamu, lakini zaidi kumtii Mungu wa mbinguni. Bwana tubariki jioni ya leo tunapofungua Sabato, tukumbuke kwamba kila mmoja ana nafasi ya utii, utii wa kweli. Na Bwana tubariki katika jina la Yesu, amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Tunasemaje kwa somo zuri la utii? Mama, ubarikiwe sana kwa somo hilo na Mungu aweze kubariki. Tunapokwenda kufunga kipindi chetu hiki, basi tuweze kusimama na wimbo nambari 84. Wimbo nambari 84. Ikumbuke kote. Tatu. Ikumbuke kote Sabato ya Bwana, siku tamu na bora kupita nyingine, yatuletea raha na furaha kweli, mwanga wake ungaza urembo wa Yesu. Karibie, karibie Sabato tamu, karibie Yesu pia Bwana wa raha. Itakase kweli ukamsifu leo, yeye aliyesema mimi ndiye njia, nasi tukimfuata Mkombozi hapa, atatunywesha tele maji ya uzima. Karibie, karibie e Sabato tamu. Karibie Yesu pia Bwana wa raha. Siku ya nderemo tupishe wakati, tukimwimbia Yesu rafiki mpendwa. Mponya wetu leo, umwema ajabu, ukae kwetu Bwana moyoni daima. Karibie, karibie, e Sabato tamu. Karibie Yesu pia Bwana wa raha.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu unayekaa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo kwa pekee kwetu. Tunakushukuru sana kutupatia nafasi ya kuja katika nyumba yako hii tukimkaribisha mgeni Sabato. Tumepita katika shughuli mbalimbali za juma nzima, lakini kwa mkono wako wa rehema na upendo ukatuepusha hata na ajali mbalimbali ambazo hata zingeweza kukatisha maisha yetu, ukaturuhusu tufike tena hapa. Bwana uliye mwema, tunakushukuru sana. Tunasema pia asante kwa somo la jioni ya leo juu ya utii. Kila mmoja ana nafasi ya kuonyesha utii wake kwako na kwa jumuiya inayomzunguka, ili tuweze kuwa nuru na watu wengi wapate kuokolewa. Tunapotawanyika sasa kuelekea nyumbani kwetu, tembea na kila mmoja wao. Kila mmoja afike nyumbani salama, na kesho kwa mkono kwa rehema turudishe tena katika nyumba yako hii kwa ibada takatifu. Tunakushukuru sana kwa jioni ya leo. Hata wagonjwa tunawakumbuka, waguse katika miili yao, na wewe ndiye tabibu mkuu, wasaidie. Tunakushukuru kwa yote tukisema asante ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Asante sana mama. Mungu aweze kuwabariki sana kwa kuweza kushiriki katika ibada hii ya kufungua Sabato jioni hii ya leo. Na Women of Faith watakapokuwa wanasogea hapa kwa ajili ya kututoa jioni hii ya leo, nimkaribishe mzee wa kanisa kama yupo kwa ajili ya matangazo. Women of Faith tuwe tunakuja. Mzee wa kanisa kama yupo. Basi Women of Faith watakuwa wanatutoa jioni hii ya leo, na Bwana wabariki sana. Niwakaribishe sana katika ibada asubuhi tuweze kuwahi. Mungu aende pamoja nanyi nyote.
Upendo wetu kwa Mungu Baba unaanzia moyoni, moyoni, tukimkaribisha Roho wake atatuongoza mapitoni. Tukimkaribisha Roho wake atatuongoza mapitoni.
Twampenda Bwana na chuki mioyoni mwetu, kwa ndugu jamaa na majirani. Je, huo ni upendo gani? Kwa ndugu jamaa na majirani, je, huo ni upendo gani? Upendo wa kweli unatoka juu, hauhesabu makosa, na sisi yabidi tutafakari ili tupendane sote. Na sisi yabidi